Rasmi leo hapa katika jiji hili la Mbeya. Wewe ni nani usisimame na mama? Wewe ni nani usimshike mkono mama kwa maendeleo mbalimbali na mambo mbalimbali makubwa anayozidi kuyafanya katika nchi yetu hii? Naam, hebu tuingie ndani tukacheki nini kinaendelea na nini kinazidi kujiri.
Naitwa Mhandisi Daima Mtamwala, mfanyabiashara, mkulima, mfugaji, mjasiriamali.
Naam, na unazungumzaje swala hili la kuanzishwa kwa taasisi hii ya Nitasimama na Mama Popote?
Nazungumzaje? Nazungumzia kwamba rais ni wetu sisi, na sisi tunapaswa kuwa na rais wetu wakati wowote.
Na lengo haswa la kuanzishwa kwa taasisi hii Nitasimama na Mama Popote,
Kuhakikisha mama anapata ushindi wa 25, kuhakikisha mama tunathamini mchango wake Tanzania, sisi wa Tanzania, hasa wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Tunamshukuru kwa kutuongoza kwa furaha na amani kwa miaka yake.
na mmejipangaje katika kuhamasisha watu wasimame na mama popote watakapokuwepo wajikite kwa kusimama na mama?
Watu wenyewe wameshahamasika. Tunachokifanya sisi ni kutengeneza network. Yaani mimi na wewe tuliohamasika, tuliokuwa tuna amani, tuweze kujuana zaidi. Kazi ya mama haitembei, sio bidhaa mbovu. Kazi ya mama ni bidhaa iliyokamilika, inajiongeza yenyewe, inajiongeza yenyewe, inajieleza yenyewe. Sisi tunapiga magoti na kumshukuru tu kwa kazi nzuri aliyofanya.
Naam, shukrani.
Na mama popote. Kwa majina anaitwa Sande Mabodo, ni katibu hamasa na chipukizi wilaya ya Mbeya mjini, lakini pia mimi ni msanii, naimba nyimbo za Bongo Flava, mziki wangu nafanyia nikiwa Mbeya.
Unalizungumzaje hili swala kwa kuanzishwa kwa taasisi hii ya Nitasimama na Mama Popote Nilipo?
Ni swala zuri sana kwa sababu lina manufaa kwa taifa, lina manufaa kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia lina manufaa kwa ajili ya mama yetu na viongozi wetu wote wa nchi. Lina manufaa kwao, ni swala zuri sana. Mimi najisikia vizuri kusikia taasisi imeanzishwa kama hii. Ni kitu kizuri ambacho kinakuja kuanzishwa nchini kwetu, na pia hata wananchi wengine watalipokea vizuri sana kwa sababu hili swala halina mambo ya kinanili ya kiupotofu, lina mambo yaliyonyooka. Kwa hiyo ni swala zuri, kwa mimi nalichukulia sana.
Na wewe kama katibu hamasa vijana wilaya ya Mbeya mjini, umepangaje katika kuhamasisha vijana wasimame na mama popote watakapokuwepo?
Asante. Mimi siku zote huwa nahamasisha hicho kitu, tusimame na mama kila siku, na huwa tunamsemea mama, tunamlinda mama, yani ya kumsemea. Na kwa wale ambao huwa wanapotosha watu wengine, sisi waga tunapotosha, kazi za mama zinajieleza. Kwa mimi vijana wenzangu nitazidi kuwahamasisha tuendelee kufanya kazi ya kumsemea mama, ya kusimama na mama sehemu yoyote ile, na kama hivi tuko wachache, labda tuko wengi sana, ila tunahesabu kwamba tuko wachache kwa sababu tutaendelea kuhamasishana, tutakuwa wengi zaidi. Nchi nzima tukihamasishana itakuwa safi sana, kwa sababu vijana wote kwenye semea ni mkubwa, wakisema kazi za mkubwa, wote wakisema kazi za mama, sidhani kama kuna mtu yoyote atakuja asimame au sio sahihi, na mtu anajua kabisa huyu anaongea kitu sio sahihi, lakini yeye anakigeuza na kiweka kwa mambo mengine, hawezi akakubali kijana. Kwa hiyo kijana atasimama na mama, na mimi kama katibu hamasa na chipukizi wilaya ya Mbeya mjini nitawahamasisha vijana wenzangu wote tuendelee kukaza na kuendelea kumsemea mama kwa kazi zake zile ambazo anafanya na hizo zingine ambazo zinakuja kuzifanya.
Labda una mpango wote wa kutoa nyimbo ama kutoa nyimbo kuhamasisha vijana kupitia nyimbo wasimame na mama popote watakapokuwepo?
Always, kwa sababu mimi ni msanii na nimejikita sana pia kwenye siasa huko. Nimeshaingia, ni kijana mdogo nimeingia kwenye siasa, lakini pia nafanya sanaa na nilipo huku kwenye siasa ndo kuna watu ambao wanasikia na wengine wanatoka nje wanasikiliza zaidi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitafanya nyimbo nyingi sana za kusimama na mama, kumsemea mama endapo, kwa sababu sauti ya nyimbo inasikika sehemu yoyote ile. Yaani mtu yoyote anaweza akakaa huko asisikie neno ambalo limeongelewa huko, ila nyimbo akawa ameisikia. Unapita kwenye bajaji unasikia nyimbo inasema mama, unapita huku unasikia mama, chochoni inasema mama. Tutafanya nyimbo nyingi zaidi za kumsemea mama na sitafanya peke yangu, kwa sababu niko na Mama na mama popote nilipo.
Asante. Kwa majina naitwa Charles Emilio Mabasa, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Simama na Mama. Popote alipo tunasimama na mama.
Unazungumziaje kuanzishwa ama kuanzishwa rasmi kwa taasisi hii ya Nitasimama na Mama Popote Nilipo?
Hii ni shamla na ishara ya wazi kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa sababu pia ya Watanzania wote. Taasisi hii malengo yake ni kusimama na mama, kumzungumzia mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisiasa, kiuchumi, lakini pia hata kijamii. Wana Chama cha Mapinduzi na Watanzania wazalendo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema maendeleo yanaletwa na Watanzania wenyewe. Sisi tumeona mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais, hasa katika mkoa huu wa Mbeya, mkoa wa Mbeya ambao umekuwa kinara katika bara la Afrika, tunaita kijani, Mbeya ya kijani. Kwa hiyo haya mazuri ambayo Mheshimiwa Rais, sisi kama taasisi tumeamua kusimama naye kumsemea mazuri kama Mbeya.
Na pia mmejiandaje kupambana na changamoto ambazo zitatokea pindi mkiwa mnahamasisha vijana wasimame na mama popote ambapo watakuwepo?
Kila jambo lina changamoto zake, lakini tunaamini vijana, kwanza tumejikita katika swala la elimu. Watanzania hawa na vijana hawa, kikubwa zaidi wanachohitaji ni kupewa elimu. Kwanza wajue uzalendo, taifa hili limetoka wapi, lakini ni namna gani vijana sasa wakaweza kuyaendeleza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Tumejikita katika kutoa elimu, lakini pia hata kuzungumzia mambo ya uhalisia ambayo yanaonekana. Leo kumekuwa na makundi mbalimbali ya vijana, hususan bodaboda, mama, wakina mama, mamalishe na watu wengine, wako wa machinga, watu ambao wanatafuta riziki katika nyanja mbalimbali. Mama Samia amekuwa sababu na amekuwa msaada. Tumeona mchango mkubwa ambao ametoa kwenye jamii. Ipo mikopo ya vijana, ipo mikopo ya bodaboda. Kwa hiyo elimu kubwa, tunaambia haya mazuri ambayo yanafanyika, mama ana nia nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa vijana hawa wakiangalia, wakipewa elimu ya kutosha, wataweza kuenzi.
Naam, shukran sana. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa hii mpya ambayo imeanzishwa, yani Nitasimama na Mama Popote Nilipo. Nikusii ndugu yangu, usimame na mama popote alipo. Wewe ni nani usisimame na mama? Usimuunge mkono mama kwa mambo mazuri ambayo anazidi kuyafanya katika nchi yetu pendwa hii ya Tanzania. Nikusii sana usimame na mama popote atakapokuwepo. Shukran.
Tasimama na mama popote nilipo.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alostar Online TV, ikiwa tena ni leo katika tukio hili la uzinduzi wa taasisi hii ya Nitasimama na Mama Popote Nilipo, nimekutana na mwanamama huyu ambaye aliimba nyimbo ya kiasili katika tukio zima hili. Na mama, habari, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Veronica Migisi, natokea kata ya Iganzo.
Tumeona hapo umeweza kuburudisha ama kuimba nyimbo ya kiasili, watu wote wakafurahi. Yaani nyimbo hiyo ya kiasili imebezi hasa katika kuhamasisha watu au
Kwanza kabisa nisimame na mama na nitembee na mama. Kwanza nimempongeza kwa kazi zake mama. Vile vile kuwajulisha wananchi kama mama anafanya nini, maana wimbo wangu umeelezea jinsi mama anavyochapa kazi na kwa hiyo hii inahamasisha na kuonyesha kama mama anafanya vitu. Kwa hiyo kuimba vile message ni kwa ajili ya watazamaji wote na wananchi wote watambue mama anafanya nini.
na katika nyimbo zako zote huko tayari kuzitunga ama kuwahabarisha watu wawe pamoja na wamshike mkono mama na wasimame na mama popote atakapokwenda na popote alipo.
Niko tayari kwa sababu mimi ni msanii ambaye naanza kutunga, alafu ni msanii ambaye natambulika ndio, lakini mimi na uwezo huo na Mungu alishanipa kipaji, ninaweza kutunga nyimbo yoyote ile ambayo ya kuongea na mama au kusimama na mama popote ninapokwenda.
Na nyimbo hizi ni za kiasili, asili ya wapi hasa?
Nyimbo hizi mimi ni Mbena, lakini nimekulia Mbeya, ndio watu wa Iringa, lakini nilipofika hapa naimba mchanganyiko. Kwa hiyo unaweza kukuta baadaye naimba kitu kingine. Yaani naishi kulingana na mazingira, yaani kabila lolote nikifundishwa naimba.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Alostar Online TV, huyu alikuwa ni mwanamama ambaye ameburudisha katika ishu nzima ama tukio zima hili la kuzindua taasisi hii ya Nitasimama na Mama Popote Nilipo hapa jijini Mbeya. Shukran.
Mama na mama popote nilipo.